Mwingine. Lakini pia mwanamke ambaye anaweza akabebewa watoto na mama mwingine ni yule ambaye anawekewa watoto, kila anapowekewa watoto wanatoka. Kwa mfano, labda anafanya IVF au amefanya X, anapokuwa anafanyiwa embryo transfer, baada ya muda wanatoka. Amewekewa labda mara 10, mara 20, hakuna tu. Basi mwanamke huyu kwa sababu ya kilio kikubwa nyumbani mwake anaweza kwenda duniani kote akatibiwa matibabu haya, kwa maana ya kubebewa mimba na mwanamke mwingine. Mayai yake yanatumika na mbegu za mumewe zinatumika, basi anawekewa mwanamke mwingine kusudi aweze kuitwa mama. Yule mwanamke mwingine ambaye ni surrogate, yeye atakachokifanya ni kumbebea mimba, ni kuibebea mimba familia hii ambayo kimsingi ndio inayomiliki yule mtoto 100%. Kwa hiyo haya yamekuwa yakifanyika katika dunia. Mwanamke ambaye mara kwa mara anaposhika ujauzito unatoka. Wataalamu wamejaribu kuangalia ni tatizo gani linapelekea huyu mwanamke aweze kutoka, mimba zake zitoke mara kwa mara. Wameshindwa kutoa jibu la moja kwa moja kwamba ni nini kinapelekea huyu mwanamke mimba zake kuharibika kila mara. Badala ya kukaa na kusubiri mpaka umri ukaenda mbali zaidi, kawaone wataalamu duniani kote. Watakushauri kwamba unaweza kujaribu kupata mtoto kwa kutumia surrogate mother duniani kote. Na haya ni matibabu ya ugumba katika dunia, ya kwamba nyumba hii inahitaji mtoto, lakini kila mama anaposhika ujauzito mimba zinatoka, na wamejaribu kuangalia sababu ni nini, haionekani, haijulikani. Basi nenda duniani katafute surrogate treatment ili kusudi uweze kupata watoto, kwa maana ya kwamba upate watoto wako mwenyewe wewe na mume wako, lakini akubebee mwanamke mwingine. Katika dunia hufanyika. Na hata yule mwanamke ambaye mara zote pengine anapowekewa watoto kwa maana ya embryo transfer, mimba zinatoka, mimba zinatoka, mimba zinatoka, na wanajaribu kuangalia sababu kubwa ni nini mimba zinatoka, hakuna kinachoonekana. Basi cha kufanya ni aidha kutumia surrogate mother katika dunia ama kutafuta namna nyingine yoyote ile ya wewe kuitwa mama, kwa sababu lengo hapa ni wewe kuitwa mama na kufurahi katika nyumba yako. Hakuna kingine ambacho kinahitajika hapa, ni kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Hili ni neno la ahadi ambalo Mungu mwenyewe amelitamka. Kwa hiyo zaeni mkaongezeke, aliambiwa Adamu mwenyewe, lakini bado Mungu analitamka neno hili hili ambalo alitamka katika Mwanzo 1:28, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Lakini bado Mungu analirudia neno hili hili katika Mwanzo 9:1, anamwambia Nuhu, zaeni mkaongezeke. Kwa nini Mungu anarudia neno hili hili? Na bado anakwenda kwenye mnara wa Babeli, napo anasema hivi, tawanyikeni katika dunia, mliweke lile agizo la Mungu la kuzaa mkaongezeke. Kwa bado Mungu analitamka neno la kuzaa watu wakaongezeke, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke, kwa maana ya kwamba furaha ya mwanadamu ni pale anapoona kuna urithi wa damu yake, na hata kama haoni kuna urithi wa damu yake, basi kuwepo na juhudi za makusudi za yeye kupata watoto, japokuwa Mungu ndiye humpa mwanadamu mtoto. Elewa hili ya kwamba anayetoa ruhusa, anayetoa neema ya mwanadamu kupata mtoto ni Mungu peke yake. Kwa hiyo wewe uliyepata mtoto leo ni kwa sababu Mungu amekupa hicho kibali leo. Lakini yule aliyekosa mtoto leo, Mungu pia atampa kibali hicho hicho wakati ukifika. Japokuwa ndoto hii itakawia, lakini ingoje ahadi ya Bwana ya kwamba utakwenda kupata watoto wako, kwa sababu Mungu ndiye humpa mwanadamu uzao na ndiye anampa mwanadamu mtoto, kwa sababu tumeona watu wakichelewa kupata watoto.
Na Mungu wakati mwingine anahusika sana kufunga matumbo ya wanadamu. Anaweza akaamua kulifunga tumbo lako kama Milka alivyofanya. Anafungwa tumbo. Anapofungwa tumbo, baada ya muda Mungu anampa neema ya kupata watoto. Tunamwona Rebeka vile vile kwa Isaka. Anafungwa tumbo kwa zaidi ya miaka 65, lakini baadaye Mungu analifungua tumbo la Rebeka. Rebeka anapata watoto. Kwa hiyo ni kutoe hofu na nikupendekezea kwamba Mungu ndiye humpa mwanadamu mtoto, na mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu atakupa mtoto kwa wakati wako. Usiende kwenye matibabu ya ART ukiwa na haraka kiasi kwamba unataka pengine matokeo yale yatokee haraka. Ni kweli utapata watoto, lakini shirikianeni na mtoa huduma wenu aweze kuwasaidia, hata kama itachukua muda, lakini aweze kuwasaidia ili kusudi mlifikie lengo lili mapema. Kwa sababu duniani kote kuna aina nyingi ya matibabu, lakini ART nayo ina matibabu ya aina nyingi. Wakati mwingine mtu aliondolewa kizazi, kwa mfano binti aliondolewa kizazi akiwa mdogo sana, pengine akiwa na miaka 19, amepata ujauzito akajifungua, aidha akapata pengine infection.